Kwa majina naitwa Khalid Rushaka Oli, ni head coach wa North Coast Swimming Club. Tumeamua kufanya hii initiative kama club ili kurudisha fadhila kwenye jamii, kusaidia Watanzania. Mchezo wa kuogelea ni mchezo wenye gharama. Kwa hiyo tumekuja na hii idea kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao hawana uwezo wa kulipia gharama za mafunzo kama haya. Mafunzo haya ni mafunzo ya hali ya juu, yani ni high performance training ambayo tuna mwakilishi kutoka World Aquatics, shirikisho la mchezo wa kuogelea la dunia, ambaye ni instructor. Yeye ni head coach wa timu ya South Africa, lakini pia ni head coach wa University ya Cape Town ya South Africa. Huyu tuko naye hapa kwenye camp ambaye anasaidia kuweza kuleta chachu za kimataifa kwa ajili ya kuwanoa vijana wetu wa Kitanzania na vijana wengine kutoka nchi jirani, kwa sababu tumetoa hii nafasi kwa ajili ya Watanzania hasa, kulikuwa tunaangalia Watanzania zaidi ili kuweza kuja ku join na sisi. Kwa kweli camp inaendelea vizuri, mafunzo yanaendelea vizuri. Tumekuwa na warsha ya wazazi kwa ajili ya kuwafahamisha namna gani wanaweza wakakuza watoto wao kwenye mchezo wa kuogelea, lakini pia tumekuwa na warsha ya wachezaji kama wachezaji kwa ajili ya kuwapa wanaita mental toughness ya kuwanoa ili waweze kujua nini wanafanya na nini wanatakiwa kufanya. Lakini pia wazazi wamejaribu kuongelea challenges mbalimbali katika kumkuza mtoto kwenye kuogelea na wamepatiwa solutions za hayo matatizo ambayo wameyasema. Kwa hiyo so far camp yetu inaendelea vizuri na mpaka sasa tuna waogeleaji zaidi ya 50 ambao wanafanya hii training camp kwa asubuhi na jioni, na wametoka vilabu tofauti tofauti vya Tanzania ikiwemo klabu ya Talis, ikiwemo klabu ya Dar Swim Club, Champion Rise na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo bado tunaendelea na camp mpaka tarehe 18 na bado kuna nafasi za Watanzania wengine ambao wanahitaji kuja kujifunza, waje wajifunze free of charge, wapate hii ladha ya international coaches. Tuna kocha ametoka Kenya ambaye huyu ni World Aquatic official pia, lakini pia ni head coach wa team Kenya na ni secretary general wa Kenya Aquatics. Tuko naye hapa. Tuna coach kutoka Lake Victoria Sports Club, tuko naye hapa kwenye camp. Kwa hiyo ni camp ambayo imejizatiti kwa kweli, inatoa zile knowledge ambazo kuzipata inakuwa ni ngumu mpaka usafiri, lakini tumeamua kuwaletea Watanzania ndani hapa free of charge. Mimi binafsi nilikuwa ni mwogeleaji wa kwanza wa Tanzania kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya Olympics wakati nchi inaanza kushiriki kwenye mchezo wa kuogelea. Namshukuru Mungu nilikuwa ni mchezaji wa kwanza kuiwakilisha nchi, na kwa sasa ni level 3 coach wa World Aquatic, lakini pia ni na license ya kutoka PISAC kama international coach, na tumeweza kuwa tuki impact hiyo knowledge kwa vijana wetu. Tunamshukuru.
Kwa majina naitwa Sia Harold Rio. Niko hapa kwa sababu nina mtoto wa kiume wa miaka 9 anaitwa Brian Protas. Na nimekuja tu kama mzazi kuona makochi wana watrain vipi, kuona uwezo wake umefikia wapi. Yes.
Umeonaje mpaka sasa programu hizi tangu siku zimeanza na maendeleo ya kijana wako kiujumla?
Iko vizuri, program iko vizuri, it's a very interesting program. Na kwa the way nilivyofuatilia ni kitu ambacho kwa mara ya kwanza North Coast Club wanakifanya. Mara nyingi sana wa club zingine zikiita opportunity kama hizi, yaani wazazi tunaingia mifukoni kulipia, lakini kwa wao ni kitu ambacho wamekifanya for free na wameruhusu club tofauti tofauti za swimming kushiriki. Sababu mimi kama mimi mtoto wangu yuko kwenye club tofauti, lakini naye alipewa nafasi ya Ya kushiriki. Lakini kingine kitu kikubwa sana ambacho kilinivutia kumleta mtoto ni the fact kwamba they are currently right now kwenye hii camping wako trained na macoach mbalimbali kutoka South Africa, Kenya na wengine tofauti tofauti. Kwa ukiacha zile skills ambazo walikuwa nazo kwa makocha ambao ni wa Tanzania tu, they are getting experience the how watoto wa club zingine za nchi nyingine ya nchi wanakuwa trained. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenivutia kama mzazi kumruhusu mtoto wangu ashiriki.
Mimi naitwa Neema Mhada na binti yangu mmoja anaitwa Emma Louise Lutagonya. Yeye ni swimmer na kilichonileta hapa ni passion yake yeye kuogelea, kwa sababu anapenda sana kuogelea. Katika vitu anavyopenda ni kuogelea na dedication yake kubwa. Ukiangalia, unajua mtoto anayejituma mwenyewe huwa ni mara chache sana unapata nguvu ya kuogelea. Na kuogelea sio tu kuogelea, kuogelea is a lifestyle. Sio kama michezo mingine unaweza kusema mpira ama ni kwa sababu kuogelea huna mtu ambaye anakusaidia pembeni kuogelea na wewe. Ni ya kwako wewe binafsi. Kwa hiyo unakimbia nayo wewe kama wewe. Yeah.
Mchezo huu wanasema ni wa gharama sana. Nadhani pia programu hii ambayo inatolewa bure hapa imewasaidia kiasi gani nyinyi wazazi kwenye kuhakikisha watoto wanakuwa wanapata elimu hii kwa urahisi zaidi?
Kwa kweli tunashukuru sana North Coast imetusaidia kwa sababu club kama club kuleta trainer wawili kutoka, mmoja ametoka Kenya, mwingine ametoka South Africa, na wote ni head coach kwenye nchi walizotoka. Alafu tuna wametokuja wa Mwanza pia kujoin ma training, na mara nyingi huwa kunakuwa na intense training ya swimming. Swimming wanafanya kama mazoezi kila siku, na swimming kama mchezo mwingine, kupata nafasi hii ni opportunity ya aina yake, kwa sababu hapa sasa wanaangalia mtoto anavyoogelea, ana collect moves zake, anaangalia speed zake, na watoto wanakutana na changamoto nyingi sana wakiwa wanashindana. So ukipata nafasi hii sio nafasi ya kuacha, kwa sababu unakutana na mtu ambaye ametrain katika level tofauti kabisa, na hapa pia wanahamasishwa. Sisi kama wazazi tunapewa ABCD kwa sababu sisi tunaangalia sana mtoto amepata medals ngapi, amekuwa wa kwanza, lakini swimming kama mchezo kikubwa ni ku drop time. Na ukiangalia age ya watoto wanapishana. Mtoto wa miaka 7 mpaka 11 ni kipindi cha kujifunza. Tunategemea akitoka hapo sasa kuanzia hiyo 11 mpaka kwenda juu, ndio sasa mwenyewe anakuwa pia amejipata. And that's what everybody is looking for. Kwa hiyo akijipata ataanza sasa kushiriki ma Olympics, na hicho ndo tunaangalia na ndio tunacho push, na kuangalia pia mtoto asijistrain sana, asije akadrop, kwa sababu baadaye mtoto anakuambia ameacha wakati umetoa lot. Investment ya swimming sio ndogo, sio ndogo, sio ndogo. Yani ukiangalia costume bei ghali, ili apate miwani mizuri ya kuogelea, zile goggles they are expensive pia, anahitaji pool boy sijui. Kwa hiyo vifaa tu vya kwake yeye mwenyewe ni gharama.
Good afternoon. I'm Cedric Finch. I'm from South Africa, Cape Town, and I work at the University of the Western Cape with a swim team that's for high performance, and they're a very young squad. And I'm here by invite by North Coast Swimming Club, and it's to see how we can get a partnership, a relationship with the club and our club back in Cape Town. I'm also here to see what the swimmers are like, what they're doing and how they're doing, and implementation of a program. And I'm one of the educators for both World Aquatics and Africa Aquatics. All right, so I'm here for a few days in terms of the education, both to myself, in terms of I need to understand what Tanzanian swimming like is in the club, and then see how we can improve it from a point of an international representation of swimmers. So there's a general trend in terms of what is it that a 12-year-old will do, what is it that a 16-year-old should do.
And how do we make them better? I'm of a point that everybody can swim no matter where they are, but there's other services that's needed to get them from good to excellent. And that other services are normally your dietitian, your sports psychologist, your physio, your bio, your strength and conditioning guy. And then the coach's job becomes easy because all the coach need to do is concentrate on swimming and everybody else see to the other needs of the individual. It's also important to educate parents in terms of where we're going and what we're doing, because this is a long-term athlete development program. No kid is going to be a world champion at 12 or something. So in terms of the investment that the parents put in and the swimming club from a very young age, we need 10,000 hours to get them to excellence. So the commitment needs to be long-term, no quick fixes. And right now I've had that discussion with the parents and the swimmers that they need to be in it for the long haul. We've also discussed some dietary problems where parents normally come to a competition and they'll bring all the sugars, sugary cool drinks, sugary chocolates, just sweet stuff. And that's normally not a good thing for the swimmer because your sugar level will drop straight after 9 seconds and will go slower.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.